Ukitoka kwenye sadaka, kwenye madhabahu hiyo ya sadaka za kuteketezwa, hatua ya pili ilikuwa unaenda kwenye birika ya kutawadha. Birika ya kutawadha. Haleluya. Kutoka 38 mstari wa 8. Akatengeneza sinia la shaba lenye kitako cha shaba kutoka kwa vioo vya shaba vilivyotolewa na wanawake waliohudumu pale ingilio la hema ya kukutania. Sasa ukisoma huo mstari unapata taarifa nyingine isiyo maarufu sana miongoni mwa watoto wa Mungu, ya kwamba kumbe pale kwenye hema ya kukutania kulikuwa kunakaa wanawake, ni vijakazi. Ilikuwa ni kawaida kwa Waisraeli. Ndio maana hata Petro aliporudi kuungana na mitume wenzake baada ya kutoka gerezani, aliyempokea pale alikuwa ni kijakazi anaitwa Roda. Ilikuwa ni kawaida vijakazi walikuwa wanakaa mlangoni. Na utakumbuka hata Petro wakati anachungulia chungulia Yesu anateswa, kijakazi mmoja ndo alimuuliza, wewe naye tulikuona naye wewe? Alikuwa ni kijakazi, alikuwa analinda pale kwenye mlango. Ilikuwa ni desturi ya Wayahudi. Sasa wale wanawake wa Israeli miaka ile, pengine mpaka leo, walikuwa wanatembea na vioo vya kujitazamia. Vioo vya wakati ule vilikuwa vinatengenezwa kwa kutumia shaba iliyosuguliwa, bronze. Vilikuwa kutumia shaba iliyosuguliwa. Teknolojia ilikuwa bado iko hapo wakati ule wa Musa. Kwa hiyo hili birika lilikuwa linang'aa kama kioo. Kwa hiyo kuhani baada ya kutoka hapo, wakati anaenda kuhudumu kule patakatifu, alikuwa anapita anaosha mikono yake na miguu yake, huku anajiona sura yake kwenye kile kioo. Unapokuwa unaomba, hatua ya pili unakuja kwenye hilo eneo. Usije ukaelewa vibaya, kwa sababu wakati wa sifa ulisikia uwepo ukadhania Mungu amesahau ulivyotandika watu makofi juzi. Mungu ni gentleman. Hata Yesu alipofundisha ile sala alisema tunaanza kusema Baba yetu uliye mbinguni. Ingawa sisi tunaonaga tofauti. Mtu akifika tu hapa anasema Baba nisamehe, Mungu nihurumie, Mungu nisamehe kabisa, nisamehe nilivyojibizana na dereva yule, unisamehe Bwana. No, Mungu hana ugomvi wa namna hiyo. Anasema ukianza sala anza hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama juu mbinguni. Halafu ndio unakuja utusamehe leo. Mungu anataka uanze na worship. Sema amen. Uanze na worship, mweleze alivyo mwema, alivyo mwenye rehema, alivyo mkuu, alivyoumba, anavyofanya mambo ya ajabu. Sema amen. Halafu ndio unakuja kwenye birika, unajiona, unaona matendo yako, maneno yako, mwenendo wako, unaosha mikono yako, unaosha na miguu yako. Ni mahala pa kutubu dhambi zako, ni mahala pa kuungama, mahala pa kumwambia Bwana unisamehe kwa yale niliyokutendea na yale niliyowatendea rafiki zangu. Nisamehe Bwana kwa jeuri niliyoonyesha siku ile, unihurumie e Bwana. Makofi yalinichomoka tu Bwana, mimi sio mgomvi, ni mtoto wako kabisa, wa pendo lako, ni bahati mbaya tu. Sema amen. Unaambia Bwana, na mimi nawasamehe wote walionikosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema ni mahala pa toba, ni mahala pa toba, kwa sababu kama tutaacha kutubu, tutaacha utaratibu wa kutathmini maisha yetu na kuomba msamaha. Ni maisha mbele za Mungu na ni maisha yetu hata mbele ya wengine. Biblia inasema kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, si ndio? Sasa umenifanyia jambo la ajabu, simama wote hapa kanisani, hata kuniambia tu brother I'm sorry, hamna. Na kuona tu uko shataka baba baba sata basika baba baba. Unajua mtu anakuangalia anasema jamani Mungu naye jamani, yani huyu naye sasa. Sasa huyu sasa anajazwaje na mambo aliyonifanyia kweli?
Si ndio? Uwe mstaarabu hata kwa wenzako. Uwe na ujasiri wa kumwambia brother, I'm sorry, sister, nisamehe. Nisamehe. Na Mungu pia usijifanye hakuona, aliona. Na yeye pia mwambie Bwana unirehemu. Sema amen. Sema tena amen. Hallelujah. Ukitoka hapo kutawadha miguu.